Bilioni 7, narudia, bilioni 7 na milioni 170. Je, tunataka tupeperushe hiyo ndege aende sehemu nyingine? Kura ni wapi? Kura ni wapi? Kura ni kwa CCM. Mimi nawahakikishia, miaka ya nyuma tulishasikia habari hiyo, lakini barabara ilikuja ikaenda wapi? Barabara ilienda wapi? Tusikubali tena wakati huu, tusikubali tena. Kwa upande wa barabara za ndani, naomba niweke ilani yangu pembeni. Kwa upande wa barabara za ndani, mwenyekiti wa kitongoji yupo, mwenyekiti wa kijiji yupo, na mimi diwani nitakuwepo. Kwa nguvu ya halmashauri yetu ya Moshi Vijijini, lakini pia kwa nguvu ya wadau wakazi wanaoishi nje ya Mbokomu, lakini ni wana Mbokomu, tutashindwa kujihudumia? Niwaombe, tutashirikiana na viongozi wa vijiji na vitongoji kwa kuchangishana wenyewe, lakini pia mbunge wetu ana mpango, badala ya kwenda kukopa ma V8, yeye amesema anaenda kukopa nini? Anaenda kukopa nini? Kwani greda la chimba lami litakuja kuchimba barabara za Mbokomu hizi za ndani. Sisi wadau wengine tutachangishana changarawe wakati tukisubiri serikali ifanye jambo kwenye barabara zetu, na huo ndio mpango. Sasa mtu anakuja anawaambia hapa wataenda kuchanga barabara ya lami kilomita 14.34, wanaifahamu bilioni? Kama pale chini mradi wa milioni 35 walichanga miaka 3, lami ya bilioni 7 watachanga miaka mingapi? Watachanga miaka mingapi? Ndugu zangu, tusipotoshwe. Maideni tumeteseka, Maideni tumeililia barabara miaka 25, barabara imekuja. Huyo ndege tumshike vizuri, tena usiminye, maana atakufa, na usimwachie, maana atapeperuka. CCM oye! Ndugu zangu, wakati nakuja kugombea nilikuwa na vipaumbele. Cha kwanza ni barabara, lakini cha pili ni nini? Maji. Watu wa ukanda wa juu nimeambiwa ishu ya maji huku ni wala wala, ama sivyo? Lakini Mbokomu sio hapa Tema peke yake, Mbokomu si Maideni. Mbokomu ina sehemu inaitwa Mpirani, na sehemu inaitwa Kopiro, na sehemu inaitwa Manambeni. Kule wale watu wana shida ya maji, lakini tukisema shida ya maji tunakosea. Tuna shida ya miundombinu ya nini? Mbokomu haina shida ya maji. Tuna vyanzo vingapi vya nani vya maji? Vingi, si ndio? Kwa maji hapo. Tatizo yanafikaje? Huduma inafikaje pale? Si ndio? Sasa mimi niwahakikishie, serikali yetu imejipanga kutatua changamoto hizo za maji. Ukishakuwa na tatizo, wanasema ashakum si matusi. Ukichomwa na miba miwili, mmoja wa kwenye mguu na mwingine wa kwenye kalio, unatoa upi kwanza? Ili ukae chini utoe mwiba wapi? Kwa mguu, si ndio? Tatizo la maji kwa Mbokomu ni kwamba tunahudumiwa na watu ambao hawatokani na Mbokomu. Nikisema hivyo nadhani nitakuwa nimeweka lugha nzuri. Huduma yetu ya Mbokomu tunaipata kutoka MUWASA, mamlaka ya maji manispaa, si ndio? Lakini tunatamani watu wa Mbokomu tuhudumiwe na mamlaka ya maji Moshi Vijijini, si ndio? Inaitwa RUWASA, ama sivyo? Maji yakikatika eneo la Kiwalaa, fundi wa RUWASA kufika lile eneo ni kitendo cha masaa, lakini sasa hivi maji yanakatika pale Manambeni yanarudi baada ya miezi miwili. Sasa hiyo ni changamoto, na ukishatambua changamoto lazima uje na suluhisho. Suluhisho ni kwenda kuiomba serikali yetu, mkoa, lakini mbunge wetu kupitia Wizara ya Maji kwamba tunaomba mradi wa maji Mbokomu urudi.